Bwana Yesu asifiwe. Never ignore a mad man or a mad woman. Jana pale Museum Nairobi, kuna watu walikuwa wanavuka barabara hapo, wanatoka kama wanatoka side ya Westland, wakivuka kama wanataka kuingia Museum asubuhi kitu saa 1, katikati ya saa 1 na saa 2. Hao watu walipokuwa wanavuka, kukaa na mwenda wazimu pia. So mimi nikifika pale nilipata watu wakiwa katikati ya barabara both side, so wanataka kuvuka from waende museum, lakini ile gari ilikuwa mbele yangu, wakati ikiwa inapita, yule mwenda wazimu akagonga mama walikuwa naye pale. Kulikuwa na mwenda wazimu katikati hawa wanavuka, so yule mwenda wazimu akiwa na kiblanketi kikubwa akagonga yule mama push, akamgonga vibaya sana, akamgongesha hiyo gari ilikuwa imeenda ikiwa mbele yangu. Bahati mzuri huyu mama akaanguka kwa barabara, akaroro mara kadhaa, lakini hakukanyangwa. Mimi ndiye nilikuwa nyuma yake, hakukanyangwa. Na nikaona kwamba huyu mwendawazimu huyu alikuwa na blanketi. Kama kuna mtu alipita hapo hiyo asubuhi katikati ya saa 1 mpaka saa 2 ama saa 2:30 hapo, ilikuwa hiyo masaa asubuhi, anaweza shuhudia hayo. Na nikaona kwamba huyu mwendawazimu ni mtu alikuwa ina mission, kwa sababu alimrusha, alimgongea, alimgonga na hapa na hapa nyuma, huyu mama akaanguka katikati ya barabara. Ni bahati ya Mungu huyu mama hakukanyangwa. Nilisimama na nikampea namba ya simu na alinipigia baadaye na tukaongea. Lakini kile nimekuja kufundisha ni kwamba never ignore a mad man or a mad woman. Na that's why unaonaga kwamba katika tauni zote hakukosangi mwenda wazimu. Most of the wenda wazimu, percent kubwa sana, 95% ya wenda wazimu ni watu ambao wanakuanga wakitumiwa na shetani. Hao ndio wanakuanga wamepewa, wana control hata areas. Na hii ni siri ambayo watu wengi huanga hawajui. Wenda wazimu wengi, percent ile kubwa sana, more than 90%, waga wanatumiwa cooperate in a certain area. That's unapata mpaka kwa roundabout kuna mawenda wazimu, kwa town, kwa soko kuna wenda wazimu. Kwa nini? Hawa wenda wazimu, their point of contact katika ufalme wa shetani. Kuna mtu anawatumia, wanatumika katika ufalme wa giza. And never ignore, wakati unapata mwenda wazimu akiongea akicheka, huanga kuna watu wanaongea na wao, wewe huwezi ukawaona na macho ya kawaida. Usishangae unapoona mwenda wazimu, saa zingine unaweza enda pale uone akikupoint ama akikuongelesha. Na sio kila mwenda wazimu unafaa kupea pesa zako. Unajua anakujanga niko na jae ni baie, badala ya kumpea pesa zako afadhali umbaie chakula, umwambie mtu pale hapo, kama ni kwa soko, wekea huyu chakula kama ni chakula anataka, na ulipe hapo, kuliko kumpea pesa zako, kwa sababu wengine watatumiwa kukufunga, watatumiwa kufunga pesa zako. Na sijasema watu wasaidie watu, lakini unaposaidia wale watu, tumia hapa na utumie still kwa kiroho, ukuwe uko randa sana, ukuwe unajielewa, sio tu kufanya mambo ili ufanye. Watu wengine wanatumiwa kushika pesa za watu. So never ignore those men or mad men or mad women. Why? Ni kutumiwa huanga wanatumiwa. They need help. They need someone to deliver them. Ni watu ambao wanahitaji sana kudeliviwa. Ningetaka nisome hili neno Mark chapter 5. Ningetaka usikie hili neno, usikie huyu mtu ile mambo alikuwa anafanya. Biblia inasema kwamba basi, Mark chapter 5, basi wakafika katika nchi ya Wagerasa ng'ambo ya ziwa. Mara tu Yesu aliposhuka mashuani, mtu mmoja aliyepagawa na pepo mchafu alitoka makaburini. Angalia, alikuwa anakaa makaburini, akakutana naye. Mtu huyo alikuwa akiishi makaburini, wala hakuna mtu aliyeweza tena kumfunga kwa minyororo. Mara nyingi Walimfunga kwa pingu na minyororo, lakini kila mara aliweza kuikata hiyo minyororo na kusifunja hizo pingu, wala hakuna mtu aliyeweza kumzuia. Mchana na usiku alikaa makaburini na milimani akipasa sauti na kujikatakata kwa mawe. Huyu ni mtu alikuwa na pepo. Ungemuona ungedhani ni mwenda wazimu, lakini mtu alikuwa na mapepo. Huyu ndiye mtu alitolewa pepo zikaingia katika nguruwe, nguruwe 2,000. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomalizia kila ningekutuma, kuna hii wall wanga nafuata sana YouTube. Hii page wanga naifuata sana YouTube. Inaitangwa Life is Spiritual. Enda uangalie mtu anaitwa Peter's Testimony. Alikuwa mwenda wazimu lakini alikuwa anatumika, anatestify kile kilikuwa kinafanyika. Wakati ndio na hii jana imefanyika nikasema na ninakumbuka hiyo testimony. Peter's Testimony in Life is Spiritual. Na ninajua after that you never ignore those mad men and mad women. Bwana Yesu asifiwe. Huta ignore watu unaona ambao ni wenda wazimu. Hawa huyu anasema kwamba alikuwa anafungwa na minyororo anaikatakata. Demons ambazo zilikuwa ndani yake zilikuwa zinamwelekeza kukaa ndani ya makaburi. Anafungwa na minyororo anaikatakata. Alikuwa anapiga nduru usiku na alikuwa analala ndani ya kaburi kama kule Lang'ata Nairobi. Analala huko ndani akipiga nduru usiku, lakini alikuwa na mapepo machafu. Never ignore those mad men. Na wakati unatoka kila wakati, please usitoke kwa nyumba kama hujaombea siku yako. Omba kwamba Mungu atakuongoza, kwa sababu yule mama jana ni Mungu tu alimuokoa. Vile alikuwa amegongwa, ni mtu alikuwa anagongwa auliwe. Huyo ni mtu alikuwa ina mission. Huyo mwenda wazimu alikuwa ina mission. Lakini ni watu wangapi wata understand haya mambo? Life is so spiritual. Never ignore those madmen. Hata unaposikia wakiongea, never ignore them. Kuna kitu wanasema, na wengine wanatumika kwa njia ambayo ni kubwa. Enda usikilize hiyo Peter's Testimony in Life is Spiritual. Then utakuja hapa na utacomment na utasema for sure kuna kitu tunafaa kujua. Never ignore those madmen. Usipate mwendawazimu amelala asubuhi kwa duka yako hapo nje, wewe unakaa tu. You need to do something. You need to pray. Ombea biashara yako, na niliongea juzi about kuombea biashara. Wacha tu kuamuka na kufungua biashara na kuendelea. No. Never ignore those madmen. Never ignore them. Wao wanakuanga wamehost demons bila kutaka, bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Never ignore those madmen. God bless you. Na tuzidi kuwaombea. Na kama kuna mtu wanu maybe uliona maybe mambo yake ilienda kichwa yake ikawa iko sawa, ni muda wa kumuombea akuwe delivered in Christ Jesus name. Amen. God bless you all.